Ya pili ataanza kuambia, mtoto wangu unataka kukufa mapema, wacha tutafute mlindula ama tutafute mti ya kumtoa huyu. Na ni ukweli, because amefika yeye anakuadvise mara ya kwanza, ya pili. Kwanza ukiambia baba ama mama umejenga chuki, watachukia huyo dada na kumbe hana makosa. Ya, wataanza kuona kwani huyu wai. Sasa bahati mbaya uwe na mawazo yako tu, ukonde kidogo, ukonde wanasema anamnyanyasa, ampei chakula. Ni imagine anampea chakula. So usiambie wazazi, enda kwanza kwa baba ya kiroho. Mambo mengi usiwe mwepesi wa kuambia wazazi. Enda kwa pastor, ongelesha pastor, pastor waongeleshe, awaombee, mrudi na amani. Jehova atukuzwe. Haleluya. Haya, ukiwa umekasirika na bwana na mke kwa plot hizi zetu, jaribu, ingawa ni ngumu, lakini jaribu mama, jaribu baba, jaribu tu, jaribu. Ukitoka nje mtu asijue mlikosana. Haya, kitu gani kinasababisha mwanaume aingie kwa nyumba alafu azoee kuchelewa? Ni kitu gani kinaweza sababisha? Unaweza nisaidia? Ni mawa niko patia wewe. Ni nini?
Unaweza kuwa uko na kelele kwa nyumba sana.
Kelele
Yaani akiingia tu hivi unamwanza.
inamuanza. Alafu kinasababisha
Anakuja late hata kama umelala.
sasa kama unakuwa na kelele na kuja late, utamkaribisha na furaha? Sio kelele. Mimi nakataa, si kelele. Kwani utakuwa tu mwanamke unapiga kelele kila siku? Yaani ukimwona tu unaanza kelele, wewe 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 wewe, tena kesho wewe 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 wewe, oh, oh, oh. Wengine wako hivyo. Mko nao. Ako sawa. Najua mimi sijui. Number 1, ukiwa umeoleka, ulioleka kwa damu sio uliozaliwa nayo. Uweke kwa akili. Mwanaume umeoa damu usiozaliwa nayo. Nyinyi wawili ni maadui. Upende ukatae. Aya. Upende, nyinyi wawili huwa mnakuwa maadui. Ya. Wawili mnakuanga maadui. Kila mnachozaa ndicho ukoo. Mtoto huyu, Jehova atukuzwe. Nyinyi wote mko separate. Ni kazi rahisi. Huyu dada ako hapa, huyu ndugu ako hapa, ametoka kwao, amekuja huku, huyu ametoka, amekuja huku. Watu wakikutana naye kwa barabara wanauliza, na huyu mtoto anakuanga wa nani? Hawasemi mahali ameoleka, wanasemanga mahali alitoka. Huyu mtoto si ni wa John huko, John huko juu, huko huko, unaona ukipita huko, kama unaenda huko Kabaras, unaonanga mahali kuna gorofa, hapo hapo ndio kwao jirani. Lakini ameoleka hapa. Unaona, lakini ni mtoto wa nani? Mtoto wa John. Hata kama ameoleka kwa boma linaitwa Joshua, si mtoto wa Joshua, ni mtoto wa John. Jehova tukuzwe. Wewe tena the same. So mlipooana mkakuja pamoja, mtoto mnayezaa akikutana na mtu anauliza, na katoto kazuri ni kanani? Si ni ka John na nani? Sasa huyu mtoto ndio wenu. But nyinyi mkumbuke na uandike chini na kuambia ukweli. Kwa nini nimesema mnakuwa maadui? Mtoto ni tofauti na mama na baba. Mtoto ni tofauti sana. Mwanamke anaweza ambia bwana toka na uende kwenu. Bwana ambie bibi toka na uende kwenu. Lakini mtoto utamwambia toka aende wapi? Hapa ndio. Unamwambia tu sikutaki kwa hii boma, anakuuliza niende.
Alafu unamwambia unanijibu aje wewe, unanijibu aje? Because hakuna mahali utamwambia aende, bado ni wapo. Sema amen. Jehova atukuzwe. So Mungu alipowakutanisha wawili, si damu yako na si damu ya huyu. Jehova amewakutanisha muishi kwa neema. Maana hujui huyu alitoka wapi, huyu alitoka wapi. Muishi kwa neema, mkazae matunda mazuri. Na uangalie kila ambacho kinasababisha tunavunjia madhabahu ni vitu visivyoonekana. Kuna mtu anamvunjia madhabahu anataka aone tofauti labda jioni. Kama wewe si mtu wa kuangalia na kujua shida ulizo nazo, hautajua zenye madhabahu yamevunja. Lakini kuna vitu madhabahu yashaondoa. Mtu aliyeua mtu akanyonga akaua, wanakujanga hapo wanasumbuliwa, unamkuta kama hajatengenezwa anasumbuliwa na hiyo spirit, anasumbuliwa. Maana walioenda kuzika wengine wanazika akiwa amewekewa sword, wengine wanahakisha torch wanaweka pale, ati wakati itazima uzime na yeye. Yeah. Wengine wanaenda wanachukua jina yako wanaifungia kwa jeneza. Baada ya miaka 5 unakuwa mtu unakuwa tofauti. That's why tunakuja na msamaha wa toba na msamaha wa kuvunjiwa madhabahu yenye yatakuja kesho. Yawaachilie watoto wako, yaachilie tumbo la watoto wako, yaachilie wazazi wako, yaachilie kila mtu ili mpate kuwa na amani. Hatuvunji madhabahu ili upate mibaraka, tunavunja madhabahu kukata nyasi zinazoinuka, mimea zinazokuja mbele zitakushinda. Kwa hivyo zisiinuke mbele yako ndio upate kuona mbele zaidi. Hiyo ndio habari ya kukuvunjia madhabahu. Tunakuondolea vita vyote vinaweza shika watoto wako, vinaweza shika we mwenyewe, viondoke. Kwa hivyo tunakuondolea kwa njia ya kuvunja. Kuna mali nyingi mko nayo lakini hamjaijua. Mna mali sana lakini madhabahu imeyateka nyara. Mna mali, mna mali lakini madhabahu ya ukoo yamekushika. Mtoto ananenepa kutokana kwa madhabahu ya mama na baba. Ndio huyu matokeo ya huyu mtoto. Ukiona mtoto wake anakusumbua kati ya mama na baba, madhabahu. Kuna baraka zenye haziwezi zuiliwa. Sasa nikuulize swali kidogo niingie ndio mpate ufahamu. Angalia mtu kama nani? Mtu kama, nilikuwa naangalia habari ya ndugu yetu, ni jirani yetu lakini mbali kidogo. Mheshimiwa fulani, anaitwa nani? Anaitwa, nitataja nisitaje. Anatoka huko Maragoli. Sasa ndio mkubwa nini? Unaona watu wanaochukua nyota haraka. Wanasema ndio mkubwa, anaitwa nani? Musalia. Jehova tukuzwe. Unajua aliingia kwa serikali miaka gani? 1997. 87. Mlikuwa mmezaliwa? Akiwa ndani, si nje, ndani. Mnalia tu, mnalia, mnalia, mnalia ndani. Oh, hata mkose kupiga kura msimpigie, anachukuliwanga ndani. Madhabahu mazuri yanakutetea tu. Madhabahu ya baba yake yalikuwa mazuri. Sasa nyinyi hata mkipigana huko yeye amekaa. Mkisema tu tutaki huyu tutachagua huyu, anajua tu akichagua huyu achague huyu ndani. Jameni, madhabahu mengine tuyatafute kama haya. Yanakutetea tu mkono wa kulia na kushoto. Sema amen. Yeah. Hata mseme oh, amelala tu hapo, kila hakuna kitu anafanya, wewe ndio unasema. Mkipiga kura wewe mwenye umepigia amembeba kwa mgongo ndani. Yeah. Madhabahu yaliyo na baraka. Ona kama familia ndugu yetu ambaye anaitwa nani? Uhuru.
Bado kuna uongozi tu hapo. Bado inaendelea, ni vile watoto bado sasa ni wadogo, hao wengine wako katikati, wakue wakue wakue. Akishakuwa ndani. Madhabahu yanawatetea. Hatujui walifanyia nini Mungu wao. Hatujui chenye walifanyia Mungu wazazi wao. Unaona kama mheshimiwa wetu, president wetu anajenga tu makanisa. Oh, po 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 po. Nenda kanisani. Nenda kanisani. Po po po. Hata mkimfukuza saa hizi mtoto wake ndani. Alafu ananenepa tu akiwa ndani. Maana madhabahu yanaongea. Wananenepa. Wazazi wanaandalia watoto wao madhabahu ambaye atawatetea na vizazi na vizazi. Nami natabiri leo nikikwambia, tetea Mungu wako kwa bidii, vizazi vyako havitawahi omba omba. Biblia inasema watoto wa watu waliobarikiwa hawataombaomba mikate barabarani. Ukiona watoto wako chokora kwa barabara, foundation, msingi ni wazazi. Na kama si wazazi, wazazi waliowazaa wazazi wao. Msingi, madhabahu ya wazazi ya wakukaa ilifuata mzazi. Kama mzazi aliepa, bado mtoto atakuwa chokora. Kwa ajili ya ukoo na imagine umetoka Nairobi umeenda umekaa nyumbani, hauna chochote, watu wenye unajua wakubwa kwa serikali waliretire, wengine wakakufa, uko pale. Alafu nasikia halo, uko kama Ayubu. Mtoto wako oh, amepatikana na bunduki, ako wapi? Oh, ako Kilimani Police Station. Kilimani, najua uko mkubwa. Najua unapiga simu. Halo. Halo, ofisa, habari yako mzuri? Mtoto wangu ameshikwa ako Kilimani. Ofisa anakuambia, oh, pole, niliretire miaka 10 iliyoisha. Hukutengeneza madhabahu ya kutetea watoto wako Nairobi. Hukuwatengenezea madhabahu. Ulitengeneza madhabahu kwa wanadamu ambao wataretire. Lakini hukutengeneza madhabahu ya watoto wako mjini, maana hutakaa na watoto wako ushago. Watanenepa wakienda mjini na we unaenda ushago. Tengenezeni watoto wenu madhabahu yatawatetea, kwa maana walio kwa serikali wataretire. Wale unaowajua wataenda. Madhabahu ndio itabaki kutetea wa? Ya, ndio unaona madhabahu inatetea viongozi. Kuna viongozi wengine hata muwajui wako kwa serikali na walianza kwa serikali hata 1990 na bado wako. Bado wako. Lakini hamwajui. Bado wako, wanafanya tu kazi ya serikali. Bado wako. Oh Yesu wa Nazareti, baba yangu alisaidia akatutengenezea madhabahu. Lakini baba yangu angetengeneza madhabahu kama yale. Sema amen. Yale, jameni, mngekuwa na Mercedes Benz mnatembea nazo nyinyi. Nasema mngekuwa mmebarikiwa. Nataka mlie mseme baba, oh, ungalijua ungelituandalia madhabahu, hatungekuwa tunaumia hivi. Kuna madhabahu zingine za giza. Nilinunua gari ingine kitambo kidogo, inisaidia crusade. Ilikuwa sijui KY sijui nini, KYS, KYC, KY, kitambo. Hiyo ndio ilikuwa nzuri ya kunibebea vyombo. Mwenye nilienda kununua kwake akaniambia, nilikuta imepark, ana vijana watatu, ana wasichana 6, wanaenda town mguu. Baba yao alikufa, hiyo gari ikapark pale, bado iko hapo. Ndio wakaandika for sale. Nilipoenda wakaniambia hii gari tunaona ni nzuri tu, ni ya kitambo, chuma kitambo. Wanaigonga wakisema chuma ya kitambo, lakini wenyewe hawaendi nayo. Ni chuma ya kitambo lakini hawatumii madhabahu. Haleluya. Hakuna hata mtu anayefikiria kutengeneza. Nikamwambia simunipe hii niende kutengeneza. Wakaniambia hii ni nzuri na utaiweza. Nikauliza kwa nini, wakasema ball joint yake moja ni 18,000. Nikamwambia nitaenda kujaribu. Wakaniuzia pesa kidogo sana. Nikanunua hiyo gari nikaenda nayo. Nikapelekea kwa fundi, akairekebisha, akaitengeneza ikawa safi. Nikaanza kutumia.
Siku ingine wakawa wanaenda mahali mke wake, ilikuwa tu jirani, mke wake anataka kujifungua. Wakaja kwangu usiku wakasema, unaweza tusaidia gari tukimbize bibi yetu? Unajua walikuwa wanaenda Pumwani mbali, hospitali anataka kujifungua na kunanyesha. Tukaenda kuangalia tukakuta taya zimetoboka, hazina pressure. Nikauliza kwani imefanyika nini? Nilipaki tu ikiwa vizuri. Roho Mungu akaniambia madhabahu. Madhabahu. Sema amen. Madhabahu, madhabahu yanaweza kukatalia kila kitu. Wakaanza kuhangaika usiku, maana hakuna vile wangeenda na gari. Madhabahu. Tokeni ndani mwa madhabahu mabaya ambayo unaenda tu unapata kazi, kazi, kazi. Hii ni kazi kweli, hii ni kazi. Mpaka unasema jioni, kesho nina kazi. Oh, hallelujah. Kama hujavunja madhabahu hautapata hiyo kazi. Unaenda tu madhabahu. So utajiuliza, nitavunja madhabahu aje? Inawezekana umevunja madhabahu mengi, haina shida. Daudi alikuwa na mawe mangapi? Alikuwa na mawe mangapi? Kama ile yenye aligonga nalo Goliath, nataka uniambie, alirudisha kwa mfuko? Alilomuua nalo Goliath, aliyogonga nalo Goliath, jiwe alikuua Goliath. Jiwe lilimsaidia Daudi kukuua Goliath. Alimpiga akaanguka, akaanza kusema, hai sioni macho hoi, na ndio anachukua nafasi ya kuchi. Sema amen. Jamani, inua mkono wako useme amen. Unapotoa sadaka, sadaka ina confuse shetani ndio upate njia ya kumwangamiza. Sadaka iangamizangi, ina confuse Lucifer ndio we upate nafasi ya kufanya. Daudi alibaki na mawe mangapi? Jehova tukuzwe. Kwa nini alibaki na mawe mawili na ilikuwa tu tatu? Kwani hili lingine wakati aligonga nalo Goliath alimeza? Hamjaijiuliza maswali. Aligonga nalo Goliath. Tuko hapa? Kwani Goliath alimeza? Na kwa nini alibaki? Si angeenda achukue tena yabaki mangapi? Oh, hallelujah. Jehova atukuzwe. Umesikia Biblia inasema Isaya, moto ule uliobaki tumia kuangamiza maadui waliosalia. Moto ule uliobakia tumia kuniangamizia maadui. Moto uliobaki, moto uliosalia, moto uliobaki tumia kuangamiza yule adui. Unapooleka kwa boma la mtu, ujue umeoleka kwa boma la vita. Unapooa kwa boma la kina watu, ujue umeoa, especially upande wa kina bibi hawakuangi na shida. Lakini mahali bibi ameoleka, kwa hiyo boma usioleke na furaha, ujue umeingia kwa moto. Usifurahie, ujue umeingia kwa moto. Harusi zilikuja zikatufunga, zikatupembeleza, pressure isiende juu chini, lakini zilikataliwa. Kila ambacho kilibaki, miaka inakuja. Jehova atukuzwe. Miaka inaku kama Mungu sioni, inge ilikuwa hapa ya red. Kuna kitu ilikuwa niwaonyeshe, lakini napendanga kuonyesha vile nataka ndio muelewe, si kamba yangu iko wapi. Miaka inakuja. Nifungulie hii kamba hii. Miaka inakuja. Njoo. Miaka inakuja. Maana nyinyi wa Kenya mko na teknoloji kubwa. Mnaona tu kuja huko. Mnaona tu wadada mwenye mnasumbua hawa. Kuja hapa. Funga hii hapa. Funga kwa kiuno. Funga vizuri. Ufunge tight. Ngoja wachana naye. Wewe kuja mfunge. Funga vile unajua umefunga tight.
Funga tu, funga tu. Ama unaogopa? Sinaona anajua kufunga tight. Funga kabisa. Usikaze sana mama. Utaua mtoto wenyewe, funga. Sawa, iko sawa, iko sawa. Shika hii. Wewe enda hapo mbele. Uangalie huko. Haya. Na wewe shika hii. Usimame hapo. Na wewe funga hii kwa kiuno huko. Funga ukigombana. Huyu ni bwana yako. Funga. Unaingianga hapa usiku. Unakujanga ufunge vizuri. Na uchukue hii tena. Umefunga? Haya. Shikia hapo. Mtume kwa duka. Mwambie uende na ukuja haraka. Enda kwa duka. Enda. Enda naye. Si umemtuma? Umemfunga alafu unabaki nyuma. Anaenda wapi? Enda kwa duka ukujia huku bwana. Miaka inakuja mtakuwa mnafanya hivi. Mnatembea hivi kwa njia. Amemfunga. Amemfungia hapo. Sasa huyu ndugu hawezi ongea na mtu. Lakini yeye huko nyuma anaweza ongea, wewe wacha jinga, wacha. Lakini huyu mbele hawezi ongea because amefungwa. Hivyo sasa ana operate hivyo. Unajua, unaona vile wamekufunga vibaya, lakini hajafunga vibaya. So unaona haki inafunguliwa tu. Umejua chenye nimefanya? Unaweza elewa nini hapo? Unaweza elewa aje? Achukua hiyo.
Bado sijaelewa.
Hivyo ndio itakuwa. Yehova atukuzwe. Fungua basi. Wanaume mtakuwa na kibarua. Mpaka mnaenda supermarket. Uko nyuma, amekufunga. Mnaenda tu kila mahali amefunga yeye. Mnaenda na anakumonitor, anakuchunguza. Kwa nini? Macho ama jicho ni taa ya mwili. Kama jicho lako ni nyofu, mwili wako wote utajaa nuru. Lakini kama jicho lako ni ovu, mwili wako wote utajawa na giza. Kwa hivyo basi, kama nuru iliyomo ndani yako ni giza, hilo ni giza kuu la namna gani? Watu wa Mungu, kuna njia ya watu kupora, kuharibu vipawa, sio kupora. Nahurumia watu wanaonenepa kiroho. Na ndio anakuambia hivi, kama kweli watu wanaibia watu vipawa, siibe changu. Nilipita kitambo hapo, maana ninajua kipawa. Kama watu wanaiba kipawa, wakati unaingia kwa church, chunguza na uelewe kama unakuja kulinda imani, mwenye unapata kanisani awe close kwako, awe rafiki wako wa karibu. Unaweza pata mtu ambaye anaua imani yako bila kuona mbele. Kuna watu ambao wanakuangata katika kanisa, wanaweza kuwa vijana, wanaweza kuwa vulana. Especially wakiwa vijana wanakuanga hatarini. Kijana huyu ana maono ya vipawa, ama mvulana huyu ana maono ya vipawa, msichana huyu ana maono ya vipawa, msichana huyu amekuja maono yake kutumika. Huyo kijana anajua vizuri ya kwamba, unajua mke wapo anaimba haleluya, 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 haleluya. Mimi nashukuru sana. Haleluya, haleluya. Mtu mgeni akikuja, msichana mgeni hapa, oh hallelujah, praise God, I love Jesus as my personal savior, whatever, hivyo hivyo, mambo mengi sijui whatever. Anaongea vizuri. Wewe unafikiria watu wanasikianga?
Wanaanza kupigia kura. Kura zinahesabiwa, lakini hajui. Lakini kura zinafanya nini? Na mabishano yameanza kubishana ndani mwa mioyo za vijana. Hey, hati huyu anasema ati nani? Nani mwongozi wake? Number 1, ameongea vizuri. Ana sauti nzuri. Ana macho mazuri. Ana sura nzuri. Ana nywele si ngumu. Wanahesabu vitu kwako. Hey, huyu ako sawa. Huyu ana smile poa. Huyu ana dimples. Huyu ana hii. Alafu ujue wamekutega already. Utaangusha kipawa kwa sababu yao. Wanakutega mara moja, pap, unaanguka uso. Siku nyingine utaisema Bwana asifiwe kanisani. Wanakuanga wamekumaliza. Kinachomaliza vipawa ni watu walio katika huduma yao, kwa maana walipotelea nje badala ya kupotelea katika nyumba ya Bwana. Chunga kipawa chako, chunga. Chunga kipawa ulicho nacho. Dada, unapoingia kwa kanisa, ndugu, unapoingia kwa kanisa, dada, unapoingia kwa kanisa, kuna mtu usiposimama imara, lazima kipawa itaisha. Hata anaweza kuwa msichana na msichana, wanamaliza vipawa, wanamaliza na wanamalizanga kipawa, inaisha, inaisha. Niliongea wakati mwingine nikasema mtu asikusifu. Mkasema na biashara anasema nini? Kwani hataki tusifiwe? Kwani hataki watu waseme haleluya tunaimba ama haleluya tunaomba vizuri? Hai, hapana. Hiyo kanisa inafungia watu vipawa. Kwa nini anaambia watu wasitusifu? Niliwaambia hivi, ukiwa we ni preacher au we ni mwanasifa au unacheza vyombo, ukipata tu mtu akija kuambia umeimba vizuri sana, kemea yeye. Shetani alikuja tu akamwambia Yesu, baba, tunaweza tembea nawe, akaenda kujaribu kumwangusha. Unapambiwa hivyo, huyo mtu amechukua kitu ndani mwako, amekuwekea kiburi chenye huku anacho. Utaanza kubounce na kuuliza watu, kweli niliimba vizuri? Usikieko ni wangapi wamesikia kama si huyo ndugu alisema tu niliimba vizuri, si huyo mama alisema niliimba vizuri. Please, unapotumika kwa church, usisifiwe na wanadamu. Biblia inasema usifiwe na Jehova. Usinunuliwe kwa chochote kile. Waambiwe dada anayeenda nje ako sawa, wacha aende, nitamuongelesha. Tuko hapa. Watu wengi waliosifiwa walianguka. Watu wengi waliotukananwa wanaendelea. Utakaposifiwa kwa kazi ya Jehova, hai, umejuaje ulifanya vizuri? Mungu hajakusifu, ni mwanadamu. Tunangoja tusifiwe na Jehova. Unaposifiwa na mtu na umeimba kidogo, ni shetani amekuja kukujaribu. Lia mwambie Bwana, bado safari ingalipo. Baba nisaidie nimalize vizuri. Wamenianza mapema. Wanakusifu, kesho watakutukanana. Wanaokusifu wale ndio wale watakuangusha kesho. Unaenda jehanamu. Hey. Unapotoa pesa kanisani, isaidie mtu ama isaidie kanisa. Usifurahie wakushangilie. Hawa waliokushangilia ndio watamaliza kazi yako. Wacha niwaambie jinsi siri nyingine itawauma wengi, lakini munisamee, na ninajua itawauma Itawauma. Itawauma sana. Narudia kusema itawauma. Dada uliooleka na Bwana, unapoingia kanisani, dada uliooleka na Bwana, usipendelee sana kwa kanisa. Asubuhi mume wako anakusimamisha, saa 4 mume wako, bibi yako amekusimamisha, na mko kwa kanisa. Kanisa si ya bibi na bwana na si siasa. Oh, my sweetheart, my sijui peremende sijui nini. Mnaanguka, ndoa inaisha, itajaa masumbufu, itakusumbua. Ishi ukiwa mwerevu. Na nawaambia nikiwa hapa, nawaambia ukweli, mtu aliyekomaa kiroho hawezi fanya vitu zenye wanadamu wanafanya. Jambo la kwanza, nataka kuwapa siri kubwa. Bibi ni wako, bwana ni wako. Amen. Unapomsimamisha mbele za watu kila wakati ukimwongelea, oh, vile anakufanyia mazuri, vile anakufanyia mazuri kwa kanisa, huyu ni bibi yangu, haleluya, haleluya, ni bibi yangu, haleluya, haleluya. Mimi katika habari ya kiroho kama Nabii Asheri, naona ni dhambi. Kama unasema sisemi ukweli, niambie. Ukiwa mhubiri, wanasemangu utumie hekima na maarifa. Hekima na maarifa namaanisha nini? Umefanana kama mtu aliyeenda kununua nyama, amenunua nyama mkono huu, mkate mkono huu, blue band, blue band ameweka wapi? Unaenda unapita kwa kijiji yenye watu wana njaa, ukiwaambia ona mnakula sukuma za nini? Ona unafanya wale watu mioyo zao zielekee wapi? Paulo akasema ukifika kwa Waroma fanana na Waroma, uokoe Waroma. Ukifika kwa Wagalatia fanya vile Wagalatia walivyo, uokoe Wagalatia. Hiyo ndio akili na maarifa na biashara anatumia. Sema amen.